Katika maeneo mbalimbali ya jiji tumefanikiwa kufanya msako na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa niliowataja ambao wanajihusisha na mtandao wa wizi kupitia mabenki na taasisi nyingine za kifedha.
Hiyo ni taarifa ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa. Jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 9 wakiwemo raia wa kigeni kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa mitandao. Kamanda Mambosasa amethibitisha kukamatwa kwa wahalifu hao na kusema kuwa jeshi la polisi katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Septemba mwaka huu wa 2020 katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wanaojihusisha na wizi wa mtandao kupitia mabenki na taasisi nyingine za kifedha. Aidha, Kamanda Mambosasa amesema kuwa upelelezi umekwisha kamilika na wahusika watapelekwa mahakamani.
Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 9 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali wakiwepo hao raia wa kigeni ambao wanajihusisha na wizi kupitia mitandao. Watuhumiwa wao wa kigeni ambao tumefanikiwa kuwakamata ni pamoja na Adewale Nareni Oredes, yeye ana umri wa miaka 34, ni raia wa Nigeria. Mtuhumiwa wa pili ni Ibrahim Dabei, umri wake ni miaka 44, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa tatu ni Krim Milton Elias, umri wake miaka 38, ni raia pia wa Liberia. Mtuhumiwa wa nne ni Mdusube Dominic, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa DRC. Mtuhumiwa wa tano ni Prince Tito, umri wake miaka 46, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa sita ni Sibongile Arthur, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa Afrika Kusini. Na mtuhumiwa wa saba ni Bajit Sai, umri wake miaka 28, yeye ni raia wa India. Jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Septemba mwaka huu wa 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji tumefanikiwa kufanya msako na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa niliowataja ambao wanajihusisha na mtandao wa wizi kupitia mabenki na taasisi nyingine za kifedha. Raia hawa wameingia kwa njia tofauti tofauti, lakini wamefika hapa wamekaribishwa na baadhi ya Watanzania ambao sio waaminifu, na wengine akina dada wamewakaribisha kama waume zao ambao wanaendelea kuishi, lakini kipato wanachokipata ni kupitia wizi kwenye mitandao hiyo, na wanakiri kujipatia fedha milioni 10 kupitia mtandao, na baadhi ya pesa hizo wametumia kuwekeza kwa maana ya kuanzisha biashara ya vinywaji vya jumla na rejareja ambavyo tumefanikiwa kuvitia mbaloni. Walifanikiwa kununua gari ndogo aina ya Mark X, lakini walinunua televisheni 2 na magodoro, na vyote hivyo wanakiri kwamba ni matokeo ya zao la uhalifu ambao wanajipatia kutokana na wizi wanaoendelea kufanya.